Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno.
Kwamba kuna aina gani ya ligi kwenye nchi yetu. Kwa hiyo Simba kupoteza mechi ya leo, mimi naamini ni sehemu ya viongozi kwenda kutafakari, kuangalia namna gani wanaweza wakatengeneza squad nzuri zaidi, kwa sababu kuna room hapa ya dirisha dogo. Timu ina wachezaji wengi wamecheza mechi nyingi, ina wachezaji ambao umri umeenda, ina matatizo kwenye benchi la ufundi. Haya ni makosa technically ambayo yanatakiwa yafanyiwe kazi, kwa sababu leo hii mechi ukitazama, umuoni Chama yule ambaye tulikuwa tunamshabikia kila siku, umuoni Miquissone yule ambaye tulikuwa tunamshabikia kila siku. Ukuta wa Simba ulikuwa na makosa mengi, makosa ambayo tuliwahi kuyaainisha huko nyuma, lakini watu wakikaa tunaongopeana, tunaambizana bwana, kuna hili na hili na hili, which is wrong. Kwa hiyo wana kazi kubwa sana ya kufanya.
Sawa, tumalizie na hili. Mashabiki wengi wa Simba walikuwa wakicheka zile timu ambazo zilikuwa zikifungwa na Yanga 5-5, wakawa wanasema wanafunga vibonde. Vipi kwa upande wao, wanaweza wakana vibonde na wenyewe kwa
Even mimi naweza nikacheka kama ni shabiki wa Simba, kwa sababu mpaka leo hii Simba wanaingia kwenye hii mechi, Simba hawajapoteza mechi, ushaelewa? Kwa hiyo Yanga alipoteza mechi. Sasa kitendo cha Yanga kupoteza mechi wakati Simba hawajapoteza, waliamini kwamba Yanga wana weakness, na mashabiki mara nyingi sana sio watu ambao wanaofahamu mpana wa mpira wa miguu.
Aliweza kwa asilimia kadhaa, lakini baada ya kuumia, unaona namna ambavyo Kapombe alikuwa na struggle hata kupanda kwenda kuisaidia timu ni kitu ambacho kilikuwa kinakosekana.
Unafikiri lawama ambazo zina mashabiki wa Simba wanapeleka lawama kwa viongozi ni sahihi?
Ndivyo ambavyo mashabiki walivyo na unatakiwa kuwazoea kwa sababu wao kitu ambacho wanakihitaji siku zote ni ushindi.
Ni matokeo.
Ya, na wakiwa wanaingia kwenye mechi huwa wana matokeo negative zaidi ya positive. Lawama inatakiwa viongozi wazipokee, lakini zaidi wakafanyia ile kazi madhaifu ambayo yameonekana. Watalaumu na kwa kila mmoja atamlaumu yule ambaye anaona ni kama anastahili. Wapo ambao watamlaumu kocha, wengine watalaumu wachezaji, lakini yote kwa yote tuwasifie Young Africans kwa kile ambacho wamekionyesha.
Unafikiri mgeni rasmi alikuwa anastahili leo alikuwa nani?
Mgeni rasmi alikuwa
Baada ya Kibu alikuwa anastahili leo mgeni rasmi, maana Ahmed Ally alimpromote Kibu kuwa ni ndio mgeni rasmi wa game ya leo. Unafikiri tukimvua Kibu Dennis tunampa nani kwa mgeni rasmi wa mechi ya leo?
Kwa maana mchezaji ama?
Eh.
Kuna vitu ambavyo huyo ni msemaji wa timu, kuna namna ambavyo atasema ili kuipromote mechi na kiuchezaji.
Yeah.
Young Africans kitu ambacho wana faida nacho ni timu ambayo namna ambavyo inaanza kipindi cha kwanza, yani inakuwa na ule mwendelezo, ama kipindi cha pili wakakupa kitu cha tofauti yeah.
Consistency, yes.
Kwa Simba energy kubwa ambayo wameitumia kuwazuia Young Africans kipindi cha kwanza, ikawalazimu kipindi cha pili kujikuta wachezaji ni kama wamechoka, na ndio maana unaona Sadio Kanouté akawa anafanya faulo za mara kwa mara, lakini namna ambavyo alikuwa anacheza ni kama alikuwa hayupo kwenye mchezo. Kwa hiyo jambo la kwanza tuwapongeze namna ambavyo Young Africans wali approach mechi yao na namna ambavyo wameicheza kuhakikisha wakapata kile ambacho walikipata. Mechi baada ya kutoka Kibu Dennis kuna kitu ambacho kilipungua, kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza toka mechi inaanza Young Africans upande ambao walikuwa wanautumia zaidi ni ule upande wa Shomari Kapombe, na ndiko ambako Kibu Dennis alionekana akiwa anacheza mara kadhaa.
Shomari Kapombe.
Kuna kitu ambacho alikuwa anakiongeza namna ambavyo kwa ule upande ambao alikuwa anacheza, lakini baada ya kuumia akaingia Luis Jose Miquissone, mchezaji ambaye akiwa na mpira ndipo ambapo unauona ubora wake, lakini akiwa mpira ana struggle ya.
Nixon. Hana. Anasita kupata.
Kwa hiyo kuna sehemu ambayo Young Africans walikuwa wanawafanya Simba wa struggle kwa zile pasi ambazo walikuwa wanacheza, lakini namna ambavyo walikuwa wanapangilia matukio yao uwanjani na namna ambavyo walikuwa wanashirikiana matukio uwanjani, unamwona Stephane Aziz Ki namna ambavyo walikuwa wanacheza, Pacome Zouzoua. Kwa hiyo unawasifia kwa kile ambacho amekionyesha, na zaidi sifa zinaenda kwa Miguel Gamondi.
Yes.
Mechi ya mwisho ya Simba dhidi ya IF alikuwepo uwanja wa Benjamin Mkapa, na kuna madhaifu mengi ambayo aliyachota kwenye ile siku na ameweza kwenda kuyafanyia kazi na leo amemletea matokeo.
Alikuwepo alisoma. Yeah.
Kwa hiyo tumpongeze Miguel Gamondi namna ambavyo aliapproach mechi yake. Anaanza na Kennedy Musonda, mchezaji ambaye kwa mechi mbili tatu ni kama hajapata nafasi, lakini akaweza kwenda kumsaidia kupata goli la kwanza.
Manja.
Kitu ambacho Robertinho alikuwa anatakiwa kukifanya kwa kipindi cha pili, alitakiwa kufanya sabu ya mapema ya kumtoa Sadio Kanouté na kumuingiza Mzamiru, na kama sofa alitakiwa kuanza na viungo wote watatu. Nilisema kabla ya mechi sehemu ambayo Simba wana struggle ni eneo la kati.
Kati.
Wakiwa wana mpira unaona namna ambavyo wana struggle, lakini wakiwa na mpira unaona namna ambavyo wanakuwa na ile advantage, na kwa asilimia kubwa wakiwa wanashambulia wanaenda wote.
Na struggle.
Jambo ambalo unapokutana na timu yenye mawinga wazuri na watu ambao wanatumia ile skills yao kuweza ya unaona namna ambavyo wana struggle, na ndio maana unaona leo Young Africans wameweza kuibuka na ushindi wa magoli mengi kwa sababu ya yale mapengo ambayo yalikuwa yanaachwa na wachezaji wa Simba wakaweza kuyatumia kupata kile ambacho walikipata.
Shape inapotea pale.
Kwa hiyo yote kwa yote tumpongeze Miguel Gamondi, lakini nadhani Robertinho ana kazi kubwa ya kuifanya kwa sababu ukiangalia timu yake ina uwiano wa kuruhusu goli kwenye kila mechi, jambo ambalo si zuri kwa timu kama Simba ambayo inagombania ubingwa. Kwa hiyo madhaifu ambayo yameonekana kwenye mechi hii kwa haraka afanyiwe kazi, kwa sababu mechi nyingi ambazo Simba anacheza kwenye mwezi huu anacheza na Namungo, akitoka hapo ana ASEC Mimosas, anaenda kucheza na Azam. Young Africans ameonekana kuwa na ule mwendelezo wa kushinda kwa hivi sasa, na kwa asilimia kubwa ameweza kushinda mechi zake zote ngumu. Ameshinda na Azam, leo hii anashinda mbele ya Simba. Unaona ni namna ambavyo ameyapangilia matukio yake kwenye msimu huu. Kwa hiyo kocha anatakiwa kuwafanyia yale madhaifu ambayo yanaonekana kwenye kila mechi kwa uharaka, kwa sababu unavyoendelea kuruhusu goli kwenye kila mechi, maanake kuna hata mwisho wa msimu unaweza ukajikuta unapoteza ubingwa kwa idadi ya magoli. Leo hii Young Africans tunazungumza inaongoza ligi kwa magoli kwa magoli.
Magoli.
Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo advantage ipo kwa Young Africans. Yeah.
Na pia ukiangalia wachezaji wa Young Africans kama Max akiwa na mpira unamwona anavyorun, akipata mpira anakuwa ni mtu ambaye ana skills, anaomba nafasi.
Yeah.
Pacome anakuwa ni mchezaji ambaye pia ana run, akiwa na mpira anasogeza mashambulizi kwenda mbele. Ukiangalia the way Shabalala alivyokuwa anashindwa kumkaba Pacome, anachukua mpira, ana dribble, ana dribble, wanamsindikiza mpaka kwenye eneo la hatari, wanashindwa kumblock. Unafikiri kwamba uwezo wa hao mabeki wa Kapombe pamoja na Shabalala umeisha au kakutana na opponent ambaye anakuwa na skills kubwa kuliko wao?
Ukitazama Simba kwa asilimia kubwa wachezaji wao wote ni kama performance imepungua. Tukija tu kwenye eneo la ushambuliaji wana mtu kama Chama. Chama kwa misimu mitatu nyuma ulikuwa unaona ni mchezaji ambaye ligi inaisha na assist 14 na magoli kadhaa, lakini kwa hivi sasa unaona anavyo struggle kutengeneza nafasi.
Ana struggle.
Kwa hiyo ubora ambao walikwenda kukutana nao ikawa ni kitu cha tofauti ambacho na kile ambacho waliingia nacho. Kuna makosa mengi ambayo walikuwa wanayafanya, huenda yangeweza magoli yangeweza kuwa mengi zaidi haya. Kwa hiyo mimi naamini kuwa ubora wa Young Africans ndio ambao umeamua mechi kubaki hivi, kwa sababu ukiangalia matukio ambayo yalikuwa na namna ambavyo walikuwa wanacheza ni kama walikuwa na ushirikiano kwenye kila tukio.
Yes.
Unawasifu Simba kwenye kipindi cha kwanza wamejitahidi kuzuia, lakini ule ubora wa Young Africans ndio umekwenda kuifungua defensive ya Simba na kuweza kujikuta anaruhusu magoli mengi. Aishi Manula ni golikipa ambaye ametoka majeraha.
Majira, yes.
Kwa asilimia kubwa kutakiwa kumpa mechi ambayo ina pressure.
Match fitness itakuwa
Bado ana match fitness na unamuingiza kwenye dabi ambayo ni mechi ambayo inakuwa na pressure. Unaona namna ambavyo alikuwa na struggle kuweza kuisaidia timu pale ambapo inahitaji msaada, kwa sababu kuna muda mabeki wa tayari wameshapitwa, lakini unamuona kipa kuna kitu ambacho anaweza akakifanya kuisaidia timu na bado alikuwa anashindwa.
Ukiangalia pia kwa Simba Sport Club pale katikati muunganiko ni kama mdogo sana. Ukimwangalia Fabrice Ngoma anarudi nyuma, anachukua mipira, anapeka mbele. Lakini ukiangalia sometime Chama anakuwa pembeni, Saido pia anakuwa pembeni. Na ukimwangalia Kanuti sio mchezaji ambaye akichukua mipira anai move forward, nani anaichukua mipira na inaipeka mbele kwa haraka. Amekuwa ni mtu ambaye ni mzito, hana lile jicho. Unafikiri Simba kwenye idara ya kiungo wafanye kitu gani? Tumeona Mzamini vile vile, Mzamini baada ya mechi, baadhi ya mechi zingine sio mzuri. Ukiangalia nani kocha alikuwa hamwamini sana ile mechi ya kwanza na Al Ahly, akatolewa sabu ile mechi akaingia Kanuti, ile mechi Kanuti ikampa nafasi kubwa sana, akawa na performance nzuri. Ukiangalia hata mechi ya pili nani Mzamiru hakucheza ile ambayo ilichezeka kule Cairo, hakucheza. Hapo hapo ndio ikawa kama mwendelezo wa Kanuti kuwa anapata nafasi mara kwa mara.
Kwanza
Tumeona leo wengi walikuwa wanajaji why hakuanza Mzamiru na akaanza Kanuti. Tumeona Mzamiru anapenda kuchukua mipira, anapiga, anasogea mbele, lakini msaada alikuwa hana pia nani Fabrice Ngoma alikuwa hana msaada. Akipata mipira unaona block za nani za Young Africans wanakuja wanaupokonya mpira kwa kasi na kuchukua mashambulizi kwa kasi kuwapeleka mbele, na pale Structure ya timu ya Simba inakuwa ishafanya ishapotea, pande unakuwa unaruhusu magoli. Unafikiri pale kwenye kiungo wafanye kitu gani? Maana kuna wengine kwa jicho lingine wanaona kwamba Simba tatizo sio kiungo, tatizo ni nini? Ni mabeki. Lakini ukiangalia mabeki wapo vizuri, partnership ya Inonga na partnership ya Shemaroni ni nzuri, lakini ukiangalia pale katikati wengine wana okay. Haya, tuende.
Kwa sifa za wachezaji wa Simba namna ambavyo nawatazama, kwa mimi nitaanza na viungo wote watatu.
Watatu.
Nilisema kabla kwa sababu